Yes, karibu kwenye exclusive interview hii ni Bongo Trendy na tuko na my brother Konki Master Dudu Baya. Mambo vipi brother?
Mzoga mwingi, salamu alaikum.
Za uzima.
Uzima upo, lakini japokuwa bado naumwa. Unapokuwa na pumzi unapumua, basi ni uzima. Namshukuru Mwenyezi Mungu, japokuwa bado naendelea na matibabu Moi Muhimbili ya kwa hiyo uzima upo kama mlivyonikuta Jumapili ya leo tukufu na takatifu. Karibu sana Mambas 24.
Nashukuru sana. Bwana, kitu ambacho mimi leo kimenisababisha kufika hapa ni tukio zima ambalo sasa hivi lina trend la mdogo wako Bwana Rajabu Harmonize kuhusiana na mahusiano yake ambayo watu wengi walikuwa wanahamisi sana yeye na Mama Paula, kwa jina lingine Kajala Masanja. Imewashtua sana watu kwenye birthday ya mtotowamarioo pale jana, tumeona kama surprise, lakini I hope kuna vitu vilikuwa vinaendelea nyuma ulikuwa unaviona. Tunataka tuzungumzie kuhusiana na hili kutoka.
Kwanza nilishai kufanya interview walivyoachana, alafu Harmonize akawa na Queen Posh. Nikasema kwamba kwenye mahusiano au kwenye mapenzi kuachana alafu msirudiane kabisa ni sehemu ya mapenzi, na kuachana alafu mkarudiana ni sehemu ya mapenzi. Kwa hiyo wao sio wa kwanza kuachana na kurudiana. Shanielewa vizuri. Na unaweza ukashangaa leo Kim Kardashian karudiana na Kanye West. Unaweza ukashangaa mimi nikarudiana na mwanamke wangu kwa sababu mimi sasa hivi niko single, yule tuliachana, ukashangaa tumefanya nini? Tumerudiana. Hata wewe inaweza ikawa hivyo. Kwa hiyo kurudiana kwao nafikiri kuna vitu ambavyo huyo alivikosa na huyo alivikosa.
Kuna watu wengi walishazungumza, nadhani hata wewe brother, ili unaweza ukalichangia pia kuhusiana na haya mahusiano kwamba Harmonize akiwa na Kajala kuna vitu vingi vinakuwa kwake. I mean, atatunga nyimbo kali, atafanya sana jitihada za kufanya mziki wake uende, lakini pia Kajala huwa anapata sana madili mengi sana, endorsement nyingi sana anapata. Kwako kama kaka, hili lina ukweli wote?
Na ndio hicho kitu kwamba huenda Harmonize mwenyewe alishaona hicho kitu, sababu Kajala ana matangazo kibao. Harmonize naye akiwa yuko na Kajala alipata matangazo Sayona, alipata CRDB Bank, akaja akaingia kwenye upuzi wake CRDB Bank wakampiga chini. So ndio hiyo naokuambia kwamba relationship is not just a sex. Kuna vitu vya ziada, sio sex. Changudoa linajua hata kukukatikia mpaka juu ya dari, lakini kesho nalipiga chini. Kwa hiyo mikatiko is not marriage. Wewe hata uninyonye kinyayo zangu, si uninyonye masikio, lakini kama ndoa haipo haipo tu. Ushanielewa vizuri. Kwa hiyo Harmonize naona kaligundua nimeachana na Kajala, nilikuwa hapa na kweli wakati wa Harmonize na Kajala, Harmonize alikuwa vizuri mpaka ile nyimbo ntau ikakata nyimbo zangu pendwa za Harmonize ziko kama tano, Never Give Up, kuna ile nyimbo mtoto anamsumbua mama, mama yuko wapi, sijui inaitwaje ile nyimbo?
Atarudi.
Yes, atarudi, si ndio nyimbo yangu pendwa, na hii nitaubeba msalaba ambao alimwimbia nani? Kajala.
Hata kwenye video alikuwepo.
Kwenye video alikuwa. Kwa hiyo nyimbo ambazo za Harmonize hizo tatu, Never Give Up, hiyo mama atarudi, na hii msalaba nitaubeba. So nafikiri kaja kuligundua hilo kwamba hili ndio chaka langu, Kajala ndio chaka langu mimi, kwangu mimi kama Mambas 24 na wa bless kwa mikono yote miwili. Mwenyezi Mungu awe na nyinyi, damu ya Yesu Kristo wafunike utosi mpaka unyayo, mmiliki upendo, amani na furaha. Life goes on. Kwa hiyo na ndio maana nafikia hatua usitaki kuingilia watu wanaoachana, kesho kesho kutwa aibu kwako. Kwa hiyo kwa Harmonize na Kajala, ili mimi kwangu siwezi kulishangaa, ila tu mimi ninachoweza kusema kwamba wamerudiana. Kajala sio mtoto mdogo, kwa sababu Kajala namjua toka mwaka 2000. Game yetu sisi inaanza Bongo Flava, ndio tulikuwa na kina Kajala Billicanas. Kwa hiyo Kajala ni mtoto wa town, anajua kila kitu. Kwa hiyo kwa umama alionao na ubibi alionao, sio mshamba tena wa dunia. Harmonize naye kapita huku na huku, nafikiri naye akili imekoma. Kwa hiyo mimi ninachowatakia tu wawe na strong relationship kwenye mahusiano, wamiliki upendo, amani na furaha. Kwa hiyo mwanaume anahitaji vitu vya ziada kwa mwanamke, sio sex. Namna mwanamke anavyokutreat, kwa sababu wanawake ni mama. Sasa mwanamke anavyokutreat kama we ni mwanae, ukajisikia kabisa vile, mwanamke kama huyo akija kuondoka lazima tu utarudiana naye. Na pia mwanaume unavyomtreat mwanamke kama as a queen, alafu akaenda kwa mwanamume mwingine alafu akakosa hiyo treatment, kwa atamisi kula alipokuwa. Na ndio maana Kuna mahusiano mengine unaweza, kuna mwanamke alikuwa na mimi akawa ana enjoy sana maisha, lakini mimi nikawa sina nafasi ya kumuoa, akaenda kuolewa huko hata na jitu lina hela zake, lakini akili yake yote ikawa iko kule, iko kwangu mimi, na ndio waga inapelekea mwanamke kama huyo anaweza akawa anachepuka, anakuja kwangu mimi, na ndio maana inapelekea hata ndoa kama hizo hazifanye nini, hazidumu. Kwa hiyo mapenzi yana vitu vingi sana, vitu vingi sana, na ndio maana unaambiwa kupata mwenzi wako ni bahati. Ushanielewa? Na kuna mapenzi wengine wanapenda kupigana na wanapigana kweli kweli, wanaumizana kweli kweli, huyu anaenda huku, huyu ana sikutaki, sikutaki, lakini baada ya mwezi unashangaa watu wako pamoja na manundu alishakauka, alishatoa na manundu sana, kwa sababu bila upendo, amani na furaha kwenye mahusiano hakuna kitu. Unaweza mwanamke ukaolewa na jitu lina hela, lakini linalala kila siku nje, linakutumia tu, sometimes anakuambia niko sehemu fulani, kumbe yuko Dar es Salaam hapa hapa, yuko kwenye mahoteli na wanawake. Kwa hiyo hapo umekosa furaha, umekosa upendo, umekosa amani. Sio, umenielewa vizuri? Na mapenzi ili yadumu ni lazima kuna kitu kinaitwa love plus respect, yaani upendo na heshima. Mimi nikiwa na mwanamke wangu, la kwanza kitu kikubwa ni kumheshimu. Kama nikimheshimu siwezi kumchiti, kumdhalilisha hata mtaani. Unajua kuna mahusiano mengine mwanaume anaweza akawa analala na wanawake mtaani, analala na marafiki zako, maana yake anakudhalilisha. Au mwanamke anafanya hivyo, anakudhalilisha. So heshima ndo kitu cha kwanza kwenye mahusiano, kumheshimu mwenzi wako, alafu ndio unakuja upendo. Uweze ukaniambia mimi, kuna wanaume mimi nakaaga nao wanasema mimi mama fulani ndio kila kitu, lakini hapo umekaa yuko na mwanamke, unabadilisha wanaume kila siku, lakini mama fulani ndio kila kitu. Umheshimu, yani hapo heshima ndio imefanya nini, imekosekana. Ndio ni superwoman kwako, ni wife materials, lakini kwa nini unamcheat? Kwa sababu umekosa heshima kwake. Ile unampenda, ila heshima ndio imefanya nini, imekosekana. Kwa hiyo ili mahusiano, na sio tu kwenye mke na mme, hata mkiwa kwenye kundi lolote lile la kijamii, huwezi kuwa na unity na mtu ambaye humheshimu na humpendi. Heshima kwanza. Hata mkiwa kwenye chama cha siasa mpendane, lakini kikubwa kuheshimiana. Love plus respect, the answer is unity. Hamwezi kuwa na unity, kuwa na umoja kama no love, no respect. Kuona kwenye ndoa the same, you love, respect your child, your children, love and respect your wife, love and respect your husband. Hiyo ndo.
Bongo Trendy TV.